Rejelea uchukuzi wa kawaida wa abiria kwa kuzingatia kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, agizo hili jipya limeibua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya wahudumu ambao wanasema imebidi wapunguze nauli. Hata hivyo, mbinu za kukadiria uzingatiaji kwenye sekta ya uchukuzi wa umma bado ni changamoto.
Ni ukurasa mpya kwa sekta ya uchukuzi wa umma. Mpangilio mpya wa uchukuzi uliosababishwa na janga la COVID-19 kwenye matatu umeondolewa na sasa magari ya uchukuzi wa umma yanaweza kubeba abiria kwenye viti vyote. Wamiliki wa vyama vya ushirika vya sekta ya uchukuzi wa umma wanasema wanazingatia kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19 na pia kujaribu kupata faida kwenye biashara zao.
Kitu ya kwanza tunafanya ni ile tuna sanitize gari na tuna make sure abiria lazima wakuje wote wamevaa mask, juu unajua hakuna social distance.
So lazima tunampima ndio anaingia, alafu tunamsanitize, alafu tuko na spray, tuna spray gari before ianze kupanda.
Tukiwa tunabeba social distance, gari ilikuwa inakunywa mafuta 7,000, lakini sasa umeongeza kiwango ya idadi ya watu, uzito kwenye gari iko kilo imeongezeka. Sasa ile gari inanyonya mafuta. Sasa hii curfew iko, tunaenda once, unalala, kesho urauke. Sasa ile gari hairudishi pesa.
Abiria wanasema wamefanyiwa ukaguzi unaohitajika kabla ya kuabiri magari ya uchukuzi wa umma na wameridhishwa na kupunguzwa kwa nauli.
Ingawa nauli ilikuwa juu kidogo, kwa sasa imepunguza.
At least fare imerudi kidogo from 300 to 250.
Wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma hata hivyo wanataka bei za mafuta kupunguzwa, wakisema wamepunguza nauli. Wakati wa agizo la kubeba asilimia 60 ya abiria, matatu ya abiria 14 iliabiriwa na abiria 8, ilhali zile za abiria 25 ziliabiriwa na abiria 15. Huku usafiri wa umma ukishuhudia mwanzo mpya hii leo, washikadau na abiria katika sekta hiyo wametakiwa kuchukua tahadhari ili kuzuia kusambaa zaidi kwa janga la COVID-19. Yusuf Faran nikiripotia Darubini, Nairobi.